Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Saidi bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida tunaendelea na somo letu hili la tafsiri ya Qur'ani tukiwa hapa Kidoti Markazi ya asubuhi hii, tukitaraji ya kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatuandikia malipo ya hija iliyokamilia kama vile ambavyo imethibiti katika hadithi. Na leo hii tutakuwa tunaondokea kwenye Suratul Qalam tukiwa mwanzoni kabisa. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qalam Makia. Suratul Qalam imeteremshwa Maka. Wa ayatuha 52, na aya zake ni 52. Sura hii inaitwa Suratul Qalami ambayo imeteremshwa Maka katika kauli ya wanazuoni wengi. Ndani yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakanusha maneno ya makafiri ambayo walikuwa wanamwambia kwamba mtume ni mwenda wazimu, na atadhihirisha utukufu wa mtume wake kwa upande wa kitabia, lakini pia ndani yake mutazungumzwa ubaya wa Walid bin Mughira kupitia sifa 9, lakini pia ndani yake Mungu atataja kisa cha watu wa Konde kama vile ambavyo tutaona hapo mbele, na pia atamlazimisha mtume wake kujilazimisha na subra na asiwe kama yule aliyemezwa na chewa, yani Nabii Yunusu alayhi salam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nun. Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake kwa harfu hii. Nun. Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake kwa harfu hii. Wafasiri wengi wameipelekea harfu hii ujuzi wake kwa mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Walqalami, naapa kwa kalamu, wama yasturuna, na kile inachokiandika. Nun, Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake kwa harfu hii. Walqalami, naapa kwa kalamu, wama yasturuna, na kile wanachokiandika malaika kwa upande wa kheri na shari. Walqalami, naapa kwa kalamu ambayo imeandika vitu vyote kutoka nukuu ya kwenye lauhi mahfudhi. Wama yasturuna, na kwa malaika wanaoandika. Wama yasturuna, na kwa malaika wanaoandika, yani na kwa kile wanachokiandika malaika. Wama yasturuna, na kwa kile wanachokiandika malaika. Ma anta, hukuwa wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, binicmati rabbika, kwa neema ya Mola wako, bimajnunin, kuwa ni mwenda wazimu. Kwamba makafiri walikuwa wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa siku hizi kawa mwenda wazimu. Sasa Mungu anakanusha hilo kwa kusema ma anta, hukuwa wewe, binicmati rabbika, kwa neema ya Mola wako ya kukujalia kuwa wewe ni mtume wa umma huu, bimajnunin, kuwa ni mwenda wazimu. Kwa sababu ukitaka kumwathiri mtu apate madhara, mtafutie jina baya, mpe jina baya, basi utakuwa umefanikiwa kwa hilo kwa kiasi fulani. Ma anta, hukuwa wewe, binicmati rabbika, kwa neema ya Mola wako ambayo ni utume, bimajnunin, kuwa ni mwendawazimu. Wa innaka, na hakika wewe, la ajran, una malipo ghaira mamnunin, yasiyokwisha. Wa inna laka, na hakika una wewe, la ajran, malipo, ghaira mamnunin, yasiyokwisha, kwa sababu ya maalumati yako unaowafundisha watu, na yataendelea hayo mpaka kwisha kwa dunia, na wewe ndiye ambaye umewatambulisha, basi una malipo yasiyokwisha. Kwa sababu man dalla ala khairin kafailihi, mwenye kumtambulisha mtu jambo la kheri ni sawa na aliyelifanya. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kufundisha. Kwa hiyo wote watakaopata taaluma kutoka kwako kwa sasa na kwa baadaye, wewe una malipo mfano wake kwa kila mmoja mmoja. Kwa hiyo wa inna laka, na hakika una wewe, la ajran, malipo, ghaira mamnunin, yasiyokwisha, yani malipo endelevu, malipo ya kudumu tokea upo hai na hata pale utakapokufa. Wa innaka, na hakika wewe, la ala khuluqin adhim, una tabia tukufu. Wa innaka, na hakika wewe, la ala khuluqin adhim, una tabia tukufu. Au kwa tafsiri nyingine, hakika wewe una dini tukufu. Tafsiri ya Ibn Abbas, Khuluqu kwa maana ya dini. Wa innaka, na hakika wewe, la ala khuluqin adhim, una tabia tukufu. Aya hii imeshuka wa innaka la ala khuluqin adhim kwa riwaya aliyopokea Mama Aisha, nasema hapakuwa na mtu yoyote mwenye tabia nzuri kuliko mtume wa Mungu. Ma daahu ahadun min ashabihi, hamuiti yeye yoyote katika masahaba zake, wala min ahli baitihi, wala katika watu wa nyumbani mwake, illa qala labbaik, kwamba mtume ulikuwa ukimuita uwe wewe una cheo huna cheo, basi alikuwa akisema labbaik. Ni tabia njema, wala sio labe. Labbaik, muitikwa ni wewe, hakudharau kwa hali yoyote ya Rasulullah. Labbaik, tumefahamiana eh? Maana yake muitikiwa ni nani? Ni wewe. Sisi unaitwa pengine Idris, nasema naam. Naam ni jibu ya suala. Tumefahamiana? Naam ni jibu ya nini? Ya suala. Hal anta Idris, wewe ni Idris? Nasema naam, ana Idris, mimi ni Idrisa. A anta Idris? Bala ana Idris. Tumefahamiana eh? Sasa sisi tunasema naam, Kwa maana naam, naam ni jibu ya suala la dhahiri au suala muqaddar, lakini haipelekei kwamba kuitwa Idris ukasema naam. Hapa tumechemsha, tumefahamiana eh? Lakini unasema labbaik kwa Kiarabu, maana yake Kiswahili muitikiwa ni wewe. Kwa hiyo hapa pana mila iliyoota kwenye nafsi zetu, mnasema ndio mazoea yetu fulani, naam. Sasa unajibu nini? Bali Mtume alikuwa hamuiti yote katika masahaba zake wala watu wa nyumbani mwake, hata mkewe, ya Rasulullah, labbaik, muitikiwa ni wewe. Tumefahamiana eh? Ndio ikawa kule Maka unapokwenda nini hija, baada ya kuhirimia hija au umra, basi labbaik Allahumma labbaik, muitikiwa ni wewe, muitikiwa ni wewe. Tumefahamiana, ni muitikiwa ni wewe, yani Mola muitikiwa ni wewe. Kwa hiyo sisi huku waliobahatika wanawake, na pia hivi sasa huitikia naam, maana ile labe itakuwa nini, lakini kumbe ile labbaik. Tumefahamiana eh? Sasa anasema Mama Aisha, Mungu akashusha kwa tabia hii ya Mtume, kila akiitwa anaitikia labbaik, basi wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammadi ni mwenye tabia tukufu. Au ndio lugha nyingine, ni mwenye dini tukufu. Wa innaka, na hakika wewe, la ala khuluqin adhim, ni mwenye tabia nzuri. Kwa sababu Mama Aisha aliulizwa juu ya tabia ya Mtume akasema kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'ani, kama ilivyo Qur'ani inavyotaka ndivyo alivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun, Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake kwa harfu hii. Walqalami, naapa kwa kalamu. Wama yasturuna, na kwa kile wanachokiandika malaika, na kwa kile wanachokiandika malaika, ikiwa ni cha kheri, ikiwa ni cha shari. Ma anta, hukuwa wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, binimati rabbika, kwa neema ya Mola wako, yani kwa huo utume aliyokupa, bimajnunin, kuwa ni mwendawazimu. Wao wanajisemea ovyo tu, wewe hufanani kabisa na mwendawazimu. Wa inna laka, na hakika una wewe, la ajran, malipo, ghaira mamnunin, yasiyokwisha, yani una malipo endelevu tu kwa mujibu wa taaluma unayofundisha. Malipo yako hayakatiki, daima yapo tu. Wa innaka, na hakika wewe, la ala khuluqin adhim, una tabia tukufu, si mwendo wazimu wewe. Fasatubsiru, utakujaona ni kipi kitawapata huko mbele. Wayubsiruna, na wao watakujaona. Biayikumul maftun, yupi kati yenu nyinyi ni mwenda wazimu, yani mwenye kutiwa katika mtihani akawa ni mwenda wazimu. Biayikumul maftun, yupi kati yenu nyinyi ni mwenda wazimu, ni wewe au wao? Inna rabbaka, hakika mola wako, huwa a'lamu, yeye anamjua zaidi, biman dhalla an sabilihi, kwa yule mwenye kupotea kutokana na dini yake. Wewe wanakuhesabu umepotea, lakini inna rabbaka, hakika mola wako, huwa a'lamu, yeye anamjua zaidi, biman dhalla an sabilihi, kwa yule mwenye kupotea kutokana na njia yake. Wa huwa a'lamu, na yeye anamjua zaidi, Bilmuhtadina, na yeye anawajua zaidi bilmuhtadina, wale wenye kuongoka. Wa huwa a'lamu, na yeye anawajua zaidi bilmuhtadina, kwa wale wenye kuongoka. Fala tuti'il mukadhibin, usiwatii kabisa wenye kukadhibisha, wanaokataa uwepo wa Mungu na uwepo wako wewe kama ni mtume, uwepo wa malaika, uwepo wa pepo na moto, uwepo wa hesabu. Wanaokataa hayo usiwatii kabisa. Fala tuti'il mukadhibina, usiwatii wenye kukadhibisha, achana nao kwa yoyote wanayoyataka. Waddu, wametamani makafiri, lau tudhinu, lau ungelilainika ukawafuata, wayudhinuna, na wao wangelilainika wakakufuata. Ungelilainika kijuujuu ukawa kama unawapaka mafuta kwa nyuma ya chupa, basi na wao wangelikupaka mafuta kwa nyuma ya chupa, wangejidai kukuamini, kumbe ni waongo. Waddu, wametamani, yani wamependa makafiri, lau tudhinu, lau ungelilainika ukawafuata, fayudhinuna, na wao wangelilainika wakakufuata. Wala tuti lmukadhibin, usiwati, wala tuti kulla halafin, usimtii kila mwenye wingi wa kuwapa, mahin, aliye dhaifu. Wala tutii, wala usimtii, kulla halafin, kila mwenye wingi wa kuwapa, mahin, aliye dhaifu. Naye ni Walidi bin Mughira huyo, eh? Ana matukano ya sifa tisa. Wala tutii lmukadhib, wala tutii kulla halafin, wala usimtii kila mwenye wingi wa kuwapa. Alikuwa akiapa hapa sana Walidi bin Mughira. Mahin, aliye dhaifu, usimtii. Tumefahamiana eh? Aya hii imeshuka kwa Aswad bin Abdi Yaghuth, na pia kuna kauli imeshuka kwa sababu ya Walid bin Mughira. Wala tutii, wala usimtii, kulla halafin, kila mwenye wingi wa kuwapa, mahin, aliye dhalili kabisa, hamazin, mwenye kusengenya watu, mashaim binamimin, mwenye kwenda pamoja na fitina, ndiyo kazi yake. Manna'in lilkhairi, mwenye kuzuia kheri, hatoi mali yake hata kidogo kwa njia ya kheri. Mu'tadin, mwenye kuchupa mpaka, athimin, mwenye madhambi mengi. Idha tutla alaihi ayatuna, wakati zinaposomwa juu yake aya zetu, qala, husema asatirul awwalina, hizo ni historia za watu wa zamani tu, msimsikilize, hana Qur'ani huyo, anamdanganyeni. Idha tutla alaihi ayatuna, wakati zinaposomwa juu yake aya zetu, qala, husema asatirul awwalina, hizo ni historia tu za watu wa zamani. Tunarejea hapo eh? Wala tutii, wala usimtii, kulla halafin, kila mwenye wingi wa kuwapa, mahinin, aliye dhaifu, hammazin, mwenye kusengenya watu, mashaim binamimin, mwenye kwenda pamoja na fitna, manna'in lilkhairi, mwenye kuzuia kheri, mu'tadin, mwenye kuchupa mpaka, athimin, mwenye madhambi mengi, utullin, mwenye moyo mgumu, utullin, mwenye moyo mgumu.
Baada dhalika, baada ya hivyo, zanim, ni mtoto wa zinaa. Utullin, mwenye moyo mgumu. Baada dhalika, baada ya hivyo, zanim, ni mtoto wa zina. Ankana dha malin, kwa sababu amekuwa ni mwenye mali hivi sasa. Wabanina, na watoto. Naye ni Walid ibn Mughira, alikuwa na mali nyingi na watoto wengi. Idha tutla alayhi ayatuna, wakati zinaposomwa juu yake aya zetu, qala, husema asatirul awwalin, hizo ni historia za watu wa zamani tu, ni uongo huo, msikubali. Sanasimuhu ala alkhurtumi, Mwenyezi Mungu anasema tutamtia alama huyo kwenye tundu za pua. Khurtumi kiasili ni mkonge ule wa tembo ule. Sasa Walid bin Mughira inasemekana alikuwa na pua refu sana kuliko Waarabu wote. Kwa hiyo kwenye vita vya Badri pua yake ikakatwa kipande, akarudi pua mbaya sana kabisa, chupu chupu ule unini ule upanga umpige kichwa, akarudi nyuma ukakata pua yake. Yeye hakufa siku ile vita vya Badri, ili Mungu athibitishe ukweli wake kwamba sanasimuhu ala alkhurtumi, tutamtia alama huyo juu ya miazi ya pua, yani tundu za pua. Khurtum imetumika hivyo kwamba khurtumi kiasili ni ile pua la tembo. Tumefahamia na si ana pua refu tembo, basi na yeye alikuwa Mwarabu huyu ana pua refu, akarudi akiwa na aibu, na Qur'ani ikiwa imeonyesha ni kweli kuwa ni maneno ya Mungu. Siku ya vita vya Badri pua yake ilikatwa kwa upanga, akarudi na nusu pua. Wala tutii, wala usimtii kulla halafin, kila mwenye wingi wa kuapa, mahin, aliye dhaifu, hamazin, mwenye kusengenya watu, yani mwenye kuaibisha watu, anapenda kutoa aibu za watu. Walid bin Mughira. Mashaim binamimin, mwenye kwenda pamoja na fitna, jambo fitna analiweza, anasikiliza maneno ya huku na anayapeleka upande mwingine. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema kwamba satajiduna sharra nasi dhal wajhaini, utawakutia watu wabaya ni wale wenye nyuso mbili. Yati haulai biwajhin, anawaendea hawa kwa uso mwingine, wa yati haulai biwajhin, na hawa wengine anawaendea kwa uso mwingine. Waman kana lahu lisanani fi dunya, na mtu aliyekuwa na ndimi mbili duniani, akiwa na kundi hili ana lugha hii, akiwa na kundi jingine ana lugha ile, basi atakuwa ana ndimi mbili motoni. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo fitina ni jambo baya sana, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita kwenye makaburi siku moja, makaburi ya muda wa karibu, akiwa na masahaba zake, alionekana akisitasita pale kwenye makaburi, akawaambia kwamba innahuma yuadhabani, wenyewe makaburi haya wanaadhibiwa, wala yuadhabani bikabiri, wala kwa mtazamo hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Akasema amma ahaduhuma, ama mmoja kati ya wawili hawa, kana yamshi bin namima, alikuwa anakwenda pamoja na fitina, ndo kazi yake. Wa amma al-akharu, ama mwingine, kana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajitakasi na mkojo wake, kuonyesha kwamba mtu asipojisafisha mikojo atakwenda kuadhibiwa kaburini sambamba na yule fitina, muda wa kuwa hakutubia, yani hakuacha fitina yake ile. Ndiyo Mtume akakata kuti la mtende akalipasua pande mbili, akazika upande mmoja kwenye kaburi hili na mwingine kwenye kaburi lile, na akasema kwamba huenda wakapunguziwa haya wanaoyapata huko ndani muda wa kuwa hayajakauka makuti Haya, lakini hii wanazuoni wanasema ni khas kwake yeye tu, sio sisi kwamba ni sunna kupanda miti makaburini. Umefahamiana eh? Ile ilikuwa ni khas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa muda kuwa hayajakauka basi huenda wakapunguziwa adhabu. Hamazin, mwenye kusengenya watu, yani mwenye kuaibisha watu, sifa mbaya kabisa hiyo, kwa sababu imetumika siyaghul mubalagha ndizo zilizotumika hapa. Mashain, mwenye kwenda, binamimin, pamoja na fitna. Fitna ni kuchukua, kusikiliza maneno kati ya watu kwa njia ya ufisadi baina yao, usikie la huku na la huku ukaingizia kwako. Manna'in lilkhairi, mwenye kuzuia kheri. Mu'tadin, mwenye kuchupa mpaka, yani dhalim. Athim, mwenye madhambi mengi. Utullin, mwenye moyo mgumu. Baada dhalika, baada ya hivyo. Zanim, ni mtoto wa zina. Nasemekana kwamba Walid ibn Mughira alijidaia kwamba yeye ni miongoni mwa Makureishi, kumbe ni mtoto wa zina, hahusiani kabisa na Makureishi. Na baba yake huyo anaitwa Al-Mughira alimuita Walidi kwa jina lake kwamba Walidi bin Mughira baada ya miaka 18. Baada ya miaka 18 ndiyo akaitwa Walidi bin Mughira. Na Ibn Abbas anasema hamjui yoyote aliyetukanwa sana katika Qur'ani kwa aibu nyingi kuliko Walidi bin Mughira. Sababu ukiona mpaka umeambiwa kwamba zanim, baada dhalika zanim, baada ya hivyo ni mtoto wa zina, ama haya ni matukano ya kweli. Sasa iliposhuka aya hii, qala li ummihi, Walid ibn Mughira alimwambia mamake kwamba inna Muhammadan wasafani bitisi sifatin a'rifuha ghaira tasi'i minha, kwamba Muhammadi amenisifu mimi kwa sifa tisa ambazo zote ninazijua kwamba kweli hizo sifa ninazo, ghaira tasi'i, isipokuwa hii ya tisa, minha, katika hizo sifahamu. Anasema utulim baada dhalika zanim, zanim inafahamika kwamba ni mtoto wa zina pia. Niambie kuna nini? Na kuna kauli kwamba kenda na upanga mkononi, kama hutoniambia na Muhammad ni mkweli, hata kama sitaki kumwamini, hata kama hutonambia nitakukata shingo. Kaambia sikiliza mwanangu, hayatofikia hayo. Akamwambia fa in lam tusaddiqini alkhabara darabtu unukaka, kama hutanisadikishia habari hii aliyosema Muhammad kuwa mimi ni mtoto wa zina, nitakukatilia mbali shingo yako. Faqalat lahu Walid ibn Mughira, nani mamake Walid ibn Mughira akamwambia Walidi, sikiliza, inna abaka aninun, babako alikuwa hana nguvu za kiume. Fakhiftu ala almali, nimeogopea mali, babako alikuwa na mali. Na Warabu hapa akifa mtu mali inachukuliwa na mwenye nguvu tu, ana watoto wadogo hawapati, na mke ndiyo kabisa hapati mali ile, anaichukua mwenye nguvu tu, anachanganya na mali yake. Ndiyo tabia iliyokuwepo hapa. Kwa hiyo fakhiftu ala almali, nimeogopea mimi juu ya mali, babako ana mali itapotea, na mimi ndo tuko na yeye tu. Famakantu rai min nafsi, nikajimakinisha kwa mchunga wake wa wanyama kwa nafsi yangu kwenda kuzini. Fa anta minhu, ni kweli wewe ni wa huyo rai. Alikuwa akiitwa Walid ibn Rai, Walidi mtoto wa mchunga wa wanyama huko. Tumefahamiana eh? Sasa fa anta minhu, wewe ni wa huyo. Falam yarifu annahu ibn zina hatta nazalatil aya. Walid ibn Mughira Hakujifahamu kwamba yeye ni mtoto wa zina mpaka ikashuka aya hii, wa innama dhamma bidhalika, hakika si jambo jingine, dhumma bidhalika, ametukanwa kwa hilo. Lianna alghaliba, kwamba hakika mara nyingi, anna nutfata idha khabuthat khabutha alwaladu, tonyo la manii likiwa chafu na mtoto anakuwa ni mbaya. Kwa hiyo anta minhu, wewe ni wa huyo. Kwa hiyo akarudi na upanga wake dhalili kwamba Muhammad kesha mtia aibu, kesha tukanwa zanim. Kwa hiyo ikajulikana la wachunga siku hizo mara nyingi ni watumwa. Kwa hiyo hili ni toto la tumwa, si la nchi gani, halinasibiani na baba Mwarabu. Tumefahamiana eh? Tena ankana dha malin, kwa sababu anajiona sasa ni mwenye mali, wa banina, na watoto, ndo hataki la Mola wake. Idha tutla alaihi ayatuna, wakati zinaposomwa juu yake aya zetu, kala, husema asatirul awwalin, hizo ni historia za watu wa zamani tu, sio Qur'ani, ni uongo tu huwa, simdanganyeni kumpotezeni muda. Mungu akasema sanasimuhu ala alkhurtumi, kama hana adabu basi tutamtia alama kwenye tundu za pua. Kwa hiyo siku ya vita vya Badri na ikatoka bwana mkubwa kwenda kuonesha uwezo wa kupigana huku na huku, upanga umemkosa kichwa, ukakata pua lake refu lile, akarudi pua mbaya kweli kweli kabisa. Mali yanayo, lakini uso ni mbaya, kwa sababu pua ni katika uso. Kwa hiyo tutaweka hapa kwa muda wetu ulivyo, inshallah tutakuja kuendelea mbele. Huo ulikuwa ni mukhtasari wa Suratu Al-Qalami kutoka aya ya kwanza hadi aya ya 26. Subhanakallahumma, hadi aya ya 16. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.